Tunaiangalia passport mpya, pasipoti ya utumishi, pasipoti ya kidiplomasia, pasipoti ya kawaida ya watu wa kawaida. Juu kabisa ya pasipoti hii kuna nembo ya Tanzania. Nembo ya Tanzania ni ngao ya askari inayoshikwa na watu wawili. Ngao hii ina sehemu nne. Juu ya sehemu ya dhahabu, chini yake bendera ya taifa, halafu sehemu nyekundu na chini kabisa sehemu ya bluu na nyeupe. Robo ya juu inaonyesha mwenge wa uhuru juu ya rangi ya dhahabu inayokumbusha juu ya utajiri wa madini ya taifa. Robo ya pili ni bendera ya Tanzania. Rangi nyekundu inamaanisha ardhi nyekundu ya Afrika na kilimo kama msingi wa maisha ya watu. Milia ya bluu na nyeupe katika robo ya nne inamaanisha mawimbi ya bahari na maziwa kwenye mipaka ya nchi pamoja na bahari inayozunguka Zanzibar kama sehemu ya Jamhuri ya Muungano. Juu ya sehemu hizi kuna mkuki na majembe mawili yanayokumbusha juu ya utetezi wa uhuru na umuhimu wa kazi katika ujenzi wa taifa. Ngao yote imeviringishwa na mapembe ya ndovu yanayomaanisha utajiri wa wanyamapori na hifadhi za taifa. Ngao inalala juu ya mlima Kilimanjaro ambayo ni mlima mkubwa wa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Watu wawili wanaoshika ni mwanamume na mwanamke kama dalili ya ushirikiano wa jinsia zote mbili taifani. Wanasimama juu ya mpamba na mkarafuu ambayo yote inazaa mazao muhimu ya kibiashara ya Tanzania bara kwa pamba na Zanzibar kwa karafuu. Kanda ya njano ya maandishi chini ya ngao huonyesha wito la taifa, yaani uhuru na umoja. Hii ndiyo pasipoti mpya inayotolewa na Mamlaka ya Uhamiaji nchini Tanzania. Sisi ni Tanzania mpya.